Udaku Zone and YouTube bila Senior Dave is boring because hapo ndo tunapata udaku. Even though me, I always watch so many people on YouTube. I can post everything. I sing, I can post those songs. What I cannot do, what I cannot post is only where I work and the work I'm doing. That one I can't post. Because when ninge post is nilienda kazi pale Lamu, na mambo ambayo niliona huko, my friend. Sijui kama uliona lilitangazwa kwa video. Kama leo nimeona, nilikuwa na watch Citizen. Nimeona pale Kakamega mtu ameweka jela fake, anaweka watu hapo ndani. Ni jela fake, imagine. Vitu kama hizo ndio serikali amejua kutangaza, but hawatangazi zile vitu zinafanyika kwa ground. Kwanza mimi nashukuru Mungu kama nimesikia yule CS alifukuzwa kazi. Hata wewe OCPD, you are going home, pumbafu. You are going home. Oh, kwanza ya pili, I thank all my fans kwa kunifikisha mahali niko na hii channel. Hapa ujumbe tunasema tuko hapa kwa sababu we want these our advices ifikie watu wengi. We are not just coming, we are not just here to make fun or to make jokes. We are here to speak things we are making sense. Mkiona nafanya vituko vituko zingine, I don't want to make my fans wa watch kama wanaangalia tu kama wako matanga hivi. Au why must someone watch kama anakuwatch kama anakuangalia kama yani anakaa kama mfano anakaa tu kama mwenye ako kwa matanga ana huzuni na kuliangalia tu. Si lazima mtu acheke kama mtu ako na stress, mtu anacheka kidogo. That's why unaona sometimes I do funny things. Yeah, hapo msichukulie vibaya and I'm like that. I'm a comedian. I'm a comedian. I'm a great joker, by the way. I'm a comedian. Na mi sipendangi mtu akikasirika. Sipendangi mtu akikasirika. So mtanizoea na nashukuru tena wale Mungu amesema wameingia kwa roho yao wananisubscribe. Hata wale waja subscribe najua tu Mungu ataingia kwa roho yao, then they will do what is necessary. I only just want to nifike 9000 hapo mbele hapo. Just subscribe. Hiyo jumbe tusukume sukume tukue pamoja. Like this video. Just like, you need the moment to like itafikia watu 100 wakilike itafikia watu 100. Watu 1000 wakilike itafikia watu 1000, tena itakuwa 2000 likes. Hivyo hivyo tu, tuende tu hivyo hivyo, tusukume hii kazi pamoja. Otherwise let's proceed. Okay. Mungu ni Mungu wa maajabu na hakuna siku Mungu anakuwa namba mbili. Mungu ni kuanga na namba moja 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 moja. Watu wamejaribu sana kutengeneza hadi binadamu, lakini wanashindwa kuweka pumzi. Wanashindwa na hapo, wanakwama na hapo. Lakini exactly unatengeneza binadamu. Lakini sio ile binadamu ile kama sisi, wanatengeneza tu kama na plastics. Lakini kuweka pumzi apumue ni ngumu. Sasa Mungu ni Mungu wa maajabu. Na hakuna siku Mungu ataangusha mtu wake. Kama unaomba kwa ukweli, hakuna siku Mungu atakuangusha. Hata kama umeibiwa, umekoniwa na wao wengine nasikia wamekoniwa. Siku moja, if you are a true person of God, Mungu atafungulia fungua njia. Wale uliibiwa na Levin TV, kaa ukijua wewe na kungoja ukifika Kenya nitafute. Land to Nairobi hivi ama one day to coming to Kenya, just let me know. We'll do what is necessary. Okay. Why am I saying that God hawezi tupa mtu wake? God cannot, God hawezi mtu wake, mtu yake. Kwa sababu nikiangalia hii venye yule makanika alisukuma Senior Dave, anamsukuma anamtoa pale kwa sababu this is a corrupt man, ametoka from Luo Nyanza kuja kukona watu Nairobi, pumbafu, shenzi kabisa, mkubwa, matako inakaa kama matako ya Thermos. Matako inakaa kama matako ya Thermos. Let's proceed. I don't want to go into deep into that. I want to speak. Okay, kwanza huyu jamaa anasema aliuziwa na wafanyakazi wa Senior Dave. Pumbafu.
Who made me that person? Kwanza wakati gari nilikuwa napotea, tulikuwa na nani? Who was the cameraman? Sasa wafanya kazi gani unaongelelea? Ama genge, unasema genge ni mfanyakazi wa Senior Dave. Wewe umejua mahali hizo vitu ulitoa na lazima ongee. Na hizo pesa 190 ukuli. Ukuli. Hizo pesa ukuli, ukuli. Ukuli. Na hata wewe usutiwe bunduki ukufe huko. Mbavu mkubwa ndoka kama snail. Nakaa kama millipede. Okay. Naona huyu mama amekuja kwa studio. Who don't understand, senior? There's something here sielewelewi. Na I want to know this. Kwa sababu huyu mama hata sura yake ukiangalia, sura yake inakaa kama tank ya pikipiki. Unajua tank ya pikipiki? Sura yake inakaa kama tank. Mapua inakaa kama side mirror. Inakaa kama side mirror ya baiskeli. Sasa wacha nikuulize, Dave wanga Mungu anamtumia. Kwa sababu Dave hangevaa hata gloves. Alafu mafans ni watu wa maana kabisa. I really like fans. Yani I really like these fans kwa sababu remember wameandika pale sanitize, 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 set up, set up. Dave pia ameangalia haraka akafikiria haraka, yeye pia roho yake ikakataa. Amekataa huyu mama. Akachukua gloves akavaa. Nimefurahia. Sasa wewe unakuja na njia. Umeona bwana Dave si mtu akukujia hivi hivi venye unafikiria. Oh, nimeona wengine wananiambia Danugula amepotea. I'm going to watch the last video he posted. Nataka nisikie alisema nini juu. Maybe that video ndio imemletea shida, but I'm coming on that topic. I will speak it here tomorrow, not today. Okay, let's proceed. Senior Dave, if you are ukileta mfanyakazi kwa nyumba yako, kwako, if you want to employ someone as a director or as a secretary, first of all, he needs to provide ID. Mpe lease agreement as signed. Ako na wazazi? Yes. Kama kuna wazazi, you need to know mzazi wake ni nani. Kwa sababu siku mtu ata, okay, kama ameoa, you need to know bibi yake ni nani. Kama wako na watoto, manake hiyo kazi sio kazi ya kuhusu mena. Hiyo kazi ni kazi ambayo inasaidia watu wengi na vitu mingi inaweza fanyika itokee. Kama kuna wazazi, lazima ujue ako na wazazi na mzazi wake ni nani. Hakikisha umeona mzazi wake. Kama kuna babake, hakikisha umeona baba yake. Hii itakusaidia. Kama kuna bibi, hakikisha kuna bibi, umeona bibi yake. Hii itakusaidia my friend. Itakusaidia mtu akuje tu hapo ovyo ovyo tu, oh champion mtoto yangu, oh Elvis mtoto yangu. Utamuuliza wewe ndio ulikuja ile siku hapa. Kama sio yeye, bunduki pap ya matako. Unajua bunduki ikiingia hivi inaingia mali kadogo, lakini ikitoka inatoka pup mali kubwa. Sasa juu my friend umepigwa matako risasi. Sitaingia. Ikitoka na huku kwa mapaja ya huku. Haisoneki, huwezi sona. Sasa let's proceed. This is free advice I'm telling Senior Dave ya kwamba ahakikishe kama anaandika mfanyikazi lazima ajue watu wa kwao wote. Sana sana lazima ajue mama yake na baba yake, na mama kama kuna bibi ajue bibi yake ni nani. Brother yake lazima ajue brother yake. Dada yake lazima ajue huyu ni dada yake. Hiyo itakusaidia. Sasa nashindwa. Huyu mama amekuja hapa, yeye ni mama Elvis. Kwani senior tangu anze kufanya kazi na Elvis hajawahi kuambia mama yake. That's very, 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 very unfortunate, and I know next time something like that will not happen again. You need to know. Manake siku moja mtu atakuja hapo, maybe wewe hawezi kuangamiza, anaweza kuangamiza mfanyakazi wako. And the moment ameangamiza mfanyakazi wako, wewe ndio amekuweka kwa shida. Number one, wewe ndio utamtafuta, wewe ndio akigonjeka, wewe ndio utampeleka hosi, kila kitu kimfanyikia mbaya, wewe ndio utasimamia. Manake mtu anaweza fanya hivyo, sitaki ni yeye, naona ni mtu wa Mungu huyu.
Sasa acha nijaribu mfanyakazi wake. Sio lazima mtu akuja kumwaga asidi amekuumiza, anaweza kuumiza mfanyakazi yako, ndio hapo ndio inaleta shida. So take my point that you need to know kama mko na mfanyakazi lazima ujue anatoka wapi, ako na nani, anaishi na nani, vitu kama hizo itakusaidia. Ona vile sasa yule bibi ya Champion alikuja. Sasa ujue hata alibeba vitu ya Champion zote akaenda nayo. Hatuwezi jua. Amejitokeza tu, mimi ni bibi ya Champion. Naye hapo siwezi blame Senior Dave, hapo ni I only blame Champion. He didn't introduce himself to boss yake. Okay. Senior Dave, Mungu amekupenda na Mungu bado atazidi kukupenda na atakulinda na uzidi kufanya kazi yake. May God bless you. I'm still coming up with the analysis ya huyu mama. After doing that, then I'll do analysis at Angulo, then tuone hii kitu tunatuleta wapi. Don't forget to subscribe this YouTube channel, like, comment a good comment. Usicomment comment ambayo nikiangalia itakuwa na hiyo naangalia narudia. Usicomment comment ambayo nikiangalia inaniona kama tako yako. Hiyo comment iti sitaki, comment kama hiyo sitaki. Nikiongea vibaya sema Simeon hapa na umeongea vibaya kwa sababu ni hii ni hii na hii na hii. Lakini you don't just come here and just commenting what you don't know we are commenting what. Kwa sababu I don't want, sitaki kubishana na mtu. Nyinyi ni watu wangu wazuri. Watu wachache tu. Anajua Mungu pia hawezi umba watu tofauti, watu the same. Unajua Mungu angeunga watu wote wanafanana na Senior Dave. Ili ule tungekuwa tu sasa tuko mbinguni sisi sote. Tungekuwa tunapumzika tu. Tunakula matunda, tunakula, tunakunywa maji, tunacheza na wanawake huko. Ingekuwa sawa sahi. Lakini sasa Mungu ameumba watu tofauti, si wale. Wengine wako na roho ya matako ya sufuria, wengine wako na roho ya matako ya kijiko, wengine wako na roho ya matako ya pan, wengine wako na roho ya matako ya DSTV. Yaani wako tofauti, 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 tofauti. Otherwise, my good fans, bye bye, and let's meet to the next episode for more explanation. Bye bye. Thank you for watching anyway.